Kwetu.
Kwenye nini?
Kwetu tena afu unauliza nitakufanya nini?
Ngoja simu yako.
Simu tena. Wewe ya nini?
Naiona kwani vipi?
Uione nini?
Wewe gani niione?
Ushaiona.
Ah, chako samahani.
Halo. Ah. Mwizi ana nisei. Ah. Nipo huku mi.
Unakuaje? Kama kawaida.
Shwari vipi? Kama kawa inakuaje?
Good kabisa.
Ndio.
Mpangilio.
Ah, fresh mwanangu.
Nakuona umetuliza.
Eh, mwanangu.
Mimi kama
Ah, vipi leo umesema hujaingia issue?
Hapana, leo sijaenda. Shule basi kwa inaeleweka.
Ndio.
Hakuna kueleweka. Mara leo ipo, kesho haipo. Yaani kiukweli ile issue haieleweki, yaani haina uhalisia kamili.
Ah, kwa hiyo leo hujaingia.
Hapana, hapa nipo hapa mtaani zangu sielewi moja wala mbili.
Kwa sababu uko mtaani tu.
Nipo tu. Au kama una issue yetu nipangilie hapa. Sababu penzi zetu.
Ah, kuhusu issue ya kukupangilia hapa itakuwa uongo, lakini kulikuwa na issue fulani hivi. Naweza tukaifukuzia ili tupate chochote.
Issue gani?
Hilo la ngada hilo limetokea. Iko hapo madogo anafanya wanapiga hiyo kazi. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukapiga hiyo hiyo kazi mwanangu, unaonaje?
Hapana mwanangu, sikushauri hiyo kazi. Kazi mbaya sana hiyo. Unaona? Hiyo kazi unaweza kuifanya afu ukanogewa then ikaja kuwa mbaya sana kwako.
Sikiliza. Unaona mimi mpaka madogo ananiambia kuhusu issue. Nishaongea nao, yani wao ndo wanajua kila kitu, kila njia wanazijua. Kwa hiyo namna ya kukamatwa hamna kukamatwa pale.
Shida sio kazi. Shida ni kazi yenyewe ikoje. Hiyo kazi mbaya sana. Cha kufanya tutafute nani, tuweke nani fulani hapa mezani, tufanyeje ili tupate kazi nyingine. Ila sio hiyo haramu.
Yaani kazi sawa ni haramu, lakini ile pale tunapiga kijanja kisiri. Yaani mpaka mimi nakuletea huo mchongo, wale madogo wale wanapiga hiyo issue. Unaona? Kwa hiyo na sisi tunaweza kujiunga nao tu.
Hapana rafiki yangu, sikushauri hivyo. Sasa cha kufanya hapa tuweke nani, tuweke ratiba mezani hapa, nini cha kufanya?
Sipoa, lakini umeshauri kitu cha msingi sana mwanangu.
Mimi mwanangu, yaani huko ni kubaya sana basi, yaani achana naye kabisa.
Ndio.
Au sio?
Sema mwanangu nimekubali. Hiyo kitu mwanangu umenishauri hiyo.
Nakubali sana mwanangu. Au sio?
Ah, wewe baya.
Sasa moja mwanangu, mimi wewe nitembee zangu, au sio?
Ah, poa mwanangu.
Pamoja tutasomana.
Ah, poa.
Poa poa.
Mimi sijui nimekuja yako, mimi sijui nakuja. Hivi nani shoga yangu, mbona nipo sawa au unaniangalia kiuoga?
Yaani siku mbili hizi sio kama kuangalia kiwoga, yaani ila siku mbili hizi. Mama umejua kuzinyoosha. Yaani siku mbili hizi hauko, yaani mimi nakuona kabisa uko sawa. Japo unatabasamu hapo ila hauko sawa.
Ah, shoga yangu, kusema ukweli ipo sawa, ila usijali, nitakwambia. Si udugu wangu, nitakwambia usijali.
Kwa hiyo unashindwa kuniambia, unaniambia kabisa mimi udugu wako ila unashindwa kuniambia.
Hamna, nitakwambia na wewe, mbona unapenda kutaka umbea haraka haraka?
Unanificha. Ila kumbuka, mficha maradhi kifo humuumbua. Dada kitakuja kukuumbua.
Hamna bwana, siwezi nikaumbuka. Kabla ya kuumbuka nitakwambia.
Haya bwana.
Macho hapa ni juu ya bia tu.
Kaka, vipi kuhusu shemeji yule?
Ah, yule shemeji yule. Ah, yule mtoto mwanangu jau sana yule. Da.
Jau vipi tena mzangu?
Mwanangu yule mtoto hajatulia, yani hajatulia kinoma yani mwanangu.
Mbona anaonekana katulia tu shemeji yule?
Yule. Ah, umjui wewe tu.
Alafu piskali wajua.
Ah. Piskali, piskali sawa, lakini umjui wewe tu vitendo vyake.
Simjui vipi?
Mwanangu yule wenge kishezi mwanangu.
Shida nini?
Nimempigia simu asubuhi, nimempigia mchana, unaona hajapokea simu. Sasa akaja kunitafuta jioni saa 1. Ile saa 1 baada ya kunitafuta, dakika hiyo si nimeongea, ananiambia sijui mara niko busy, niko na bi mkubwa, unaona. Sasa wewe demu kama yule sasa unafanya nini sasa? Huna muda wa maongezi naye, huna nafasi ya maongezi naye. Unadhani utafanya nini sasa ndugu yangu?
Mvumilie tu kaka.
Sawa unavumilia, lakini muda mwingine ndugu yangu. Lakini ndio hivyo.
Kaka, mapenzi hayahitaji ubabe. Sasa siku mbili tu utapokelewa simu mwanangu ndio una mind.
Samahani kaka, hivi uliona pochi yangu?
Yeah, nilikuta pale dukani, nilikuwa na haraka sasa nilikuwa nipatie.
Asante.
Samahani hapa.
Sio baba ndugu yangu, sema nini? Ngoja nikuelekeze sawa. Mimi mara kwa mara sana nampigia message namtumia.
Labda usiku. Inawezekana unampigia usiku.
Sema wengi sana yule mwanangu. Da. Mwanangu yule demu anazingua jue.
Hebu mpigie bwana.
Wewe ngoja nimpigie umsikie. Ah. Yule demu jau sana rafiki yangu.
Unaweza kupata namba yako?
Sawa. Hii hapa.
Asante.
Utanipigia.
Ah, fresh. Bye.
Giza, najua mwanga wako unanipata kila hatua, kila pumzi ninaamua, kila ndoto, kila ahadi ni wewe tu ndani yangu.
Wewe mcheki bwana, tumsikilize anasemaje.
Ah. Unaona sasa mwanangu apokee simu. Ndio kawaida yake hii, unampigia simu apokee, unamtumia message hajibu. Ukija kumuuliza wewe mbona message zangu hujibu? Unaweza kutegemea nini sasa?
Sasa unatakiwa umvumilie na madhaifu aliyokuwa nayo.
Sawa, unaweza ukamvumilia lakini mtu mwenyewe anavumilika sasa.
Yeye anakuvumilia mara ngapi?
Lakini ndio hivyo, ngoja nitajaribu kumcheki baadaye. Nitaongea naye baadaye. Sema nini? Ngoja niingie mazingira hapo. Wewe si upo hapa sasa hivi?
Eh, nipo hapa.
Niko nasema nataka niingie hapa. Tutachekiana baadaye. Ora tatoa sidongo mwanangu. Mimi sielewi leo unasikia.
Ah, baridi bro.
Sawa fresh mwanangu mida.
Jamani, nimewaita ndugu zangu hapa, wifi yangu na kaka yangu. Nimepata mwanaume, nataka nimuozeshe mwanangu.
Mwanaume gani?
Mwanaume mwenye hela.
Mwanaume gani tena?
Nimepata mwanaume, nataka nimuozeshe.
Vijana hawa kweli?
Ah, sio matapeli tapeli hao.
Hawa mtaani? Sije ikawa vijana wa mtaani hawa.
Kijana mwenye akili yake. Msomi.
Ana kazi yake.
Na ana kazi yake.
Kwa hiyo binti anaenda kuolewa kwenye familia ambayo kidogo
Tunataka tubadilishiwe maisha.
Hata mimi mjomba nitaonekana.
Unaona nyumba ilivyo hii? Nataka tujengewe. Nataka mjengo mama, umesikia? Umenielewa?
Sasa mama, unavyofanya sio sawa.
Sio sawa kivipi? Sawa ni ipi?
Unanyima haki yangu ya kuchagua kitu ninachokitaka.
Haki ipi? Ipi unachokitaka? Hujaelewa?
Yaani kwa hiyo hiki kikao mmeitana imradi mimi tu niolewe. Alafu mwanaume ambaye yeye ndio unayemtaka.
Ndio.
Sio ninayemtaka mimi.
Unayemtaka wewe. Unataka mwanaume unamtaka wewe.
Sasa dada, si wazazi ndio wanaochagua.
Sio ndo anampenda.
Wewe mtoto wewe. Wewe. Unasemaje? Wewe mtoto. Unasemaje? Wewe hutaki kuolewa? Eh? Esi, hutaki kuolewa?
Labda anataka na mwanaume wake mwenyewe.
Mwanaume wake nani? Viswaswali hivyo vya mtaani. Wewe, unaolewa na mwanaume gani?
Sasa mama, nyinyi mnajua kwa nini anakataa kuolewa? Na wewe mwanaume mnachagua nyie?
Kwa sababu gani?
Ana kimwanaume chake huko ndio kinachomsumbua. Alafu mwanaume mwenyewe hana hata hela. Hata sijui kampendea nini.
Sasa mjomba, Mjomba, wewe unataka kuolewa na nani?
Naongea na wewe, naomba uongee.
Unamsikia mtoto wako?
Namsikia.
Kumbe ndio maana anatudharau sisi hapo tunachokiongea. Kumbe ana kimwanaume chake.
Sasa aondoke aende kwa hicho kimwanaume.
Sasa mjomba, kama hutaki kuolewa na mwanaume ambaye tumekuchagulia sisi hapa, sisi tusijuane, tusiwe familia.
Yaani kama familia.
Ah, udugu wangu leo upo na usafi.
Kweli niache tu hapa. Nashughulika mama.
Na ulivyokuwa mvivu leo unafua?
Bwana Yesu kaja kuchukua kanisa lake, kwa hiyo sitakwenda mbinguni na nguo chafu.
Du, kweli sahihi. Ah, hizo nguo za baba yako au za mjomba wako?
Za shemeji.
Shemeji nani tena?
Wewe acha tu.
Una makubwa udugu wangu. Alokupangua kakupatia.
Makubwa mpaka anashinda kuyabeba.
Uko wapi? Sasa mbona simu yangu upokee?